Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. As we know, ukiniona ujue tayari kuna jambo huko limeshatokea na linahitaji ufafanuzi wa kina. Jana nilikupa taarifa ya namna ambavyo Young Africans walivyotoa pale Tabora kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa tarehe 2 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025, na utakuwa ni mchezo ambao Young Africans siku ya jana waliweka wazi malengo yao makubwa matatu walionayo. Jambo la kwanza ni kupata ushindi ili waendelee kusalia kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara na wasitoke kwenye focus katika michuano ambayo wamesalia, kwa maana michuano ya kombe la CRDB pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni michuano ambayo Young Africans wanahitaji kuhakikisha kwamba wanatetea kikombe chao. Lakini jambo la pili ni kwamba Young Africans wanaendelea kucheza mchezo kwa lengo mahususi la kulipa kisasi, jambo ambalo nimeona msemaji wa kikosi cha Tabora ametilia neno kwenye hilo eneo la kulipa kisasi akisema timu yenye miaka 90 inawaza kulipa kisasi, kwamba hii inachekesha. Lakini kwa Yanga si swala tu la kuwa na miaka 90, ni swala la mchezo ambao unaenda kujenga heshima na kuwaweka kwenye focus kubwa sana. Aliyewatoa kwenye focus katika msimu mpaka sasa tulipo hapa ni timu mbili tu, ni Azam FC pamoja na kikosi cha Tabora United. Hizi timu mbili ndizo ambazo kusema la ukweli zimemtoa kwenye reli. Alifungwa na Azam akaja kufungwa na Tabora na shida ikaanzia hapo. Yanga asingepoteza mechi zote hizo mbili, sasa hivi tungekuwa tunazungumza anamwacha Simba kwa gap ya pointi nyingi, maybe tungekuwa tunazungumzia pointi 4 kama sio pointi 3 mazima mazima. So Young Africans, huu ni mchezo ambao hawahitaji tena kutoka kwenye reli, wanahitaji kuendelea kufocus. Lakini siku ya jana niliona kocha kikosi cha Young Africans ametoa kauli kadhaa mara baada ya mchezo hiyo jana. Kwanza mara baada ya mchezo wa juzi. Kwanza swala la kupumzisha wachezaji ambao tumewazoea. Ilikuwa ni sehemu ya kuwapa wasaa wa kupumzika wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye timu za taifa, kina Aucho, kina Mudathiri, kina Mzize, akina Dickson Job, akina Baka na wachezaji wengine wengi, akina Prince Dube. Wote hao walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa, so walikuwa wanahitaji kwa namna moja ama nyingine kupata wasaa wa kupumzika. Na mwalimu siku ya juzi alitoa mapumziko hayo, na mara baada ya hapo siku ya jana wachezaji hao walirejea tena mazoezini kuendelea kujiandaa na mchezo huo dhidi ya kikosi cha Tabora United. Hilo ni swala lingine, swala la kiufundi. Lakini swala lingine unaendelea kuwa ni mchezo wa Young Africans kuendelea kutuma ujumbe kwenda kwenye mamlaka ya mpira miguu kwamba wako tayari kucheza mchezo dhidi ya Simba kama ambavyo wamekuwa wakijitanabaisha. Sasa hapa ndo kwenye kiini cha hiki ninachotaka kukwambia. Siku ya jana, kwa maana siku ya tarehe 29, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, TPLB, katika kikao chake cha Machi 28 mwaka 2025 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi kadha wa kadha. Haya ni matukio yote ambayo yalitokea kwenye takriban kama wiki 2 ama 3 za kimashindano. Kuanzia ile wiki ya mchezo wa Young Africans pamoja na Simba, kwenye mchezo wa kwenye wiki ambayo Young Africans ile wiki juzi ile ambayo kabla ya dabi walienda kumfunga Mashujaa, na wiki ya Simba aliyekuja kumaliza kiporo chake dhidi ya Dodoma Jiji. So walikuwa wanapitia hayo yote. Cha ajabu ni kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba haujaguswa, ijapokuwa iliguswa baadhi ya mechi hapa. Mfano kwenye mechi ya Yanga na Mashujaa ambayo Yanga alishinda bao 5-2, klabu ya Mashujaa iliadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la wachezaji wake kuonekana wakifanya kitendo ambacho si cha kawaida kilichohusishwa na imani za kishirikina. Baada ya kushuka kwenye basi lao, wachezaji wa klabu hiyo waligeuka na kuanza kutembea kinyumenyume wakitanguliza mgongo wakati wakiingia kwenye mlango wa kuelekea vyumba vya kuvalia. Sasa hii adhabu ilitolewa kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha 40, cha 51 kuhusu udhibiti wa klabu na masuala ya ushirikina. Lakini mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, timu ya Dodoma Jiji ilipewa onyo kali kwa kosa la kujumuisha wachezaji, kwa kosa la kujumuisha mchezaji mmoja peke yake kutoka kwenye timu za vijana badala ya wawili kwenye orodha ya wachezaji 21 kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 40 ya 17 kifungu cha 16 na kifungu cha 6(2) cha Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Sasa hizi ni adhabu ambazo zilitolewa. Niliona mchezo wa KenGold na Tanzania Prisons, nimeona mchezo wa Tabora dhidi ya JKT. Lakini cha ajabu mchezo wa Simba na Yanga haujatolewa ufafanuzi wowote mpaka kwenye hii. Na hata kwenye comment watu walikuwa wanazungumza. Muona miongoni mwa watu ambao walikuwa wachambuzi wa soka na mwandishi wa habari Jacob Mbuya amesema mtu aliyesoma hiyo press release yote aniambie kama dabi ipo ama haipo. Sina muda wa kusoma page yote hiyo ni ndefu. Lakini nimeona hata Edu Kumwembe ameuliza Simba versus Yanga Machi 8, akauliza vipi? Lakini nimemuona mtu anaitwa Sativa anasema karatasi nyingi alafu hamna game ya wakimbizi Makolo. Sasa hizi kauli zote ukizisoma zinakupa taswira kwamba kuna taarifa ambayo watu wanaisubiri kuipata, na bahati mbaya hiyo taarifa haitolewi. Kwa nini? Na kwa nini watu walitarajia kuona taarifa kwenye hii? Kwa sababu ule mchezo wa Yanga pamoja na Simba tayari ulishaingia kwenye taratibu za kuandikiwa ripoti. Kwa maana yake mchezo haukuchezwa, lakini kuna ripoti ambayo kamishna wa mchezo anaiandika ni nini ambacho kilitokea usiku wa tarehe 7 Machi mwaka 2025. Ni nini kilichotokea katika huo usiku? Maana yake iko kilichotokea na alichokiainisha kwenye taarifa inabidi kitolewe maamuzi kwa mujibu wa kanuni. Jinsi zilivyoandika zile kanuni zinaeleza kila kitu. Maana yake inabidi adhabu itolewe. Lakini pili, tarehe 8 Machi kulikuwa na matukio ambayo yalitokea, ikiwemo Yanga kwenda uwanjani, ikiwemo sijui nani. Yale yote yalihitaji kupata ufafanuzi kwa sababu wapo ambao wanaamini Young Africans kupeleka timu wakati ambapo mchezo umeshaahirishwa, kulikuwa na uvunjifu wa kanuni, kwa maana huyo mtu inabidi aadhibiwe. Tunaamini Simba alivunja mwongozo, tunaamini Simba pia alikosa haki yake kikanuni. Sasa yote hayo kwa nini hayatolewi ufafanuzi kwenye taarifa? Ni nini ambacho wenye mamlaka ya mpira miguu wanajaribu kuficha? Taarifa zikishakuwa taarifa fiche, manake kuna kitu mnakificha. Mnaogopa kwamba kitu fulani kikienda viral kitaenda kusababisha kitu fulani kitokee. That's why utaona hata waandamizi wa michezo, mfano Edu Kumwembe ameuliza mechi ya tarehe 8 Simba na Yanga vipi, mbona haijatolewa ufafanuzi? So kwangu mimi nina tak mbili ambazo nimezichukua hapa kwenye hili. Jambo la kwanza ni wanaogopa kutoa taarifa wasije ambayo inaweza ikawa haijakamilika ikawaletea shida. Jambo la pili, hawana maamuzi katika kile kilichotokea. Maana yake wanakubali huenda wao ndio wenye makosa, wanaogopa kutoa taarifa ambayo baadaye watakuja kulaumiwa. Na jambo la mwisho, inawezekana wanasubiri tempo za watu zishuke, na hizo tempo za watu zikishashuka kwa namna moja ama nyingine itawapa mwanya wa wao sasa kufanya maamuzi katika wasaa ambao kila mmoja amekaa ametulia. Sijui kwako wewe unaionaje, lakini hiki ndicho ambacho mimi nimekiobserve. Asante and bye bye.